Habari za michezo na burudani. Imebainika kuwa kuna udanganyifu mkubwa unaofanywa na timu mbalimbali za soka hasa zile za ligi kuu na ligi daraja la kwanza Tanzania bara kuhusu afya za wachezaji wao. Taarifa zinasema wachezaji wengi wanaocheza ligi hizo hawapimwi afya zao kama kanuni zinavyotaka, bali wanajaziwa tu fomu zinazoonyesha wamepima afya wakati kiuhalisia hawafanyi hivyo. Mwandishi wetu Evans Mhando anatuarifu zaidi.
Katika taasisi ya moyo wa Jakaya Kikwete iliyopo kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo kocha wa timu ya ligi daraja ya kwanza ya African Sports ya jijini Tanga, Nurdin Gogola, amelazwa hapa kwa matatizo ya moyo. Kocha Gogola anasema tatizo hili lingeweza kufahamika mapema kama angepata vipimo sahihi toka kwa madaktari waliopo kwenye timu yake hiyo ya African Sports.
Kipindi ambacho nilikuwa naumwa nilikuwa nafundisha. Kwa hiyo mpaka kipindi ambacho nimejikuta matatizo yamenizidi zaidi, ndio ikabidi nije kufuatilia matibabu. Kwa hiyo baada ya kufuatilia matibabu ndio nikakutwa na tatizo la moyo. Sasa mimi nikiwa kama kocha nakutwa na tatizo kama hilo, pia nakuwa na wasiwasi hata vijana wangu ambao nakuwa nawafanyia mazoezi pia wanaweza kuwa na matatizo lakini hatujui.
Pia kocha huyo anasema hakuna umakini katika swala la afya kwenye timu mbalimbali za soka hapa nchini, hasa za ligi daraja ya kwanza na ligi kuu Tanzania bara.
Kiti wa TFF au rais wa TFF Jamali Malinzi, hivi vitu havifanye serious kwamba kabla ya usajili watu watibiwe kweli, yaani waende kwenye hospitali za serikali wafanye vipimo ili watu waende kwenye usajili, kwa sababu hizi taratibu zipo lakini hazifuatwi 100%. Yaani ukienda sasa hivi watakwambia kwamba hawa wametibiwa, lakini sio kweli, ni watu tu wamejaza. Wanatakiwa watu waje, kama hapa hospitali Muhimbili kuna kitengo kabisa, waje.
Madaktari wanaomtibu kocha huyu wanasema kuna tatizo kwenye sekta ya michezo kuhusu swala la afya za wachezaji pamoja na benchi la ufundi.
Uchunguzi wa afya za wanamichezo haufanyiki pasavyo kwenye maeneo fulani. Kuna vitu fulani kama alivyosema, wanapeleka makaratasi tu, wanapita pita kwenye hospitali wanapeleka makaratasi kwamba amefanyiwa vipimo, wakati wengine si sahihi kwamba amefanyiwa vipimo vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunasisitiza wanamichezo, watu wenye ridhaa katika michezo, kuhakikisha kwamba afya za wanamichezo nazo zinaangaliwa vizuri sana.
Kama unavyosikia tumekuwa na habari ambapo wanamichezo wanaanguka uwanjani, wanapoteza maisha yao ghafla. Na hii ni kwa sababu wanamichezo wengi wanakuwa wanajisahau, hawapimi afya zao. Matatizo makubwa ambayo wanamichezo wanayoyapata ni matatizo ya umeme wa moyo, ambapo wanapata kitu kinaitwa arrhythmias. Kwa hiyo inachotokea ni kwamba anapocheza basi ghafla anaweza kupoteza maisha yake.
Kwenye kanuni za ligi kubwa za soka zinazosimamiwa na shirikisho la soka hapa nchini TFF zinasema kila timu inatakiwa kuwapima afya wachezaji wao kabla ya kuanza kwa msimu mpya wa ligi. Sasa inashangaza kwa nini timu hizo zinafanya udanganyifu huo ambao unaweza kusababisha matatizo makubwa kwa wachezaji hasa hasa wakiwa dimbani. Mimi ni Evans Mhando, TBC, Dar es Salaam.